Jambo wa bunge. Mbona amekasirika mtiki salamu ya MCA bwana? Hamjambo wa bunge. Nafikiri hii mada kwanza, jambo la kwanza kama sisi viongozi, watu ambaye tuko kwa serikali, lazima tushukuru sana Gavana Abdulswamad. Ile kitendo amefanya, kuna mmoja amekufa, kazi imefanyika vizuri, usalama imekuwa vizuri. Kwa hivyo jambo la maana ni kushukuru gavana wetu Abdulswamad kwa ile kitendo amefanya. Jambo lingine ni mambo ya mlima. Nataka kuongea na rais wetu William Samoei Ruto. Nataka kuongea na Rais William Samoei Ruto. Kule mlima, hata juzi umekaribishwa vizuri. Watu wa mlima ni watu ambao wanaonaga mbele. Walisikia maendeleo inakuja, hawezi fukuza maendeleo. Lakini the truth is, kura hakuna mlima. Kule awaria William Samoei Ruto haiko mlima kabisa. Pengine huku Meru kidogo. Kwa hivyo nataka kuambia William Samoei Ruto, hii MOU uliandikiana na Raila Amolo Odinga. Naongea kama kiongozi Chani Ward, MCA 2027, William Samoei Ruto. Hii MOU uliandikiana na Raila Amolo Odinga. Imefika wakati sisi kama watu wafuasi wa Raila Amolo Odinga ambaye tuko katika serikali tunataka kuangalia matunda iwe matunda ionekane mara moja. Manake wakati naenda na juzi umesikia mzee anasema oh, ODM inaenda kakua katika kwa debe. Hiyo iko na ishara mbaya. Kwa hivyo William Samoei Ruto, time is up. MOU ile ulisainia na Raila, sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tunataka kuona matunda haraka iwezekanavyo. Jambo lingine, ndugu zetu wa Kenya, imefika wakati especially wale ambao hawajakaa State House, serikali ni mzuri. Mimi kutoka ningie serikali sasa, unaona kitambi tai kufungua hata inataka kupasuka. Unaona kitambi imekuja kubwa. Serikali ni mzuri. Kwa hivyo ndugu zetu ambaye hajaingia kwa serikali, tuhakikishe tumeingia kwa serikali, tusaidie William Samoei Ruto kusukuma hii gurudumu. Ikifika 2027, then we are going to judge William Samoei Ruto amefanya nini, hakufanya nini. Lakini siasa ya kalongolongo ya ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka kwenda kanisani, kwenda kichochoro ya hoteli ya kusema kama anataka kupinga Ruto, Ruto aende nyumbani, hii kalongo tu kutuacheni. Wakati wa siasa ikifika, tuwike 2027 tukae na Ruto to judge Ruto. Lakini from now let us support this government, to support William Samoei Ruto, maendeleo iende kila mahali. Tumeelewana mpaka hapo? Nikimalizia manake sababu ya kati.
Hold on, Mheshimiwa MCA. What is your question, my brother? There's a question. Na mheshimiwa, naona umetoka nje ya mada kidogo.
Asante sana bwana Mr. Speaker. Ningetaka niulize mbunge mwenzangu ya kwamba hii design ya kusema kwamba tuko serikalini ndio ya kusukumwa ovyo ovyo kama bado ya kusukuma kama karagozi na kibeti, hii ndio kuingia serikalini? Jibu.
What is it, Mr. President?
Point of order, Mr. Speaker. Mama Tatu anasema huyu mheshimiwa ashaolewa na ametuambia ana tumbo hapa, ana kitambi. Ni sawa kweli wewe mnyanya kuambia mheshimiwa kama huyu ameolewa? Ni sawa kweli hiyo?
Nyanya tatu, uwe na order sisi kwa sababu ya heshima yako. Proceed, mheshimiwa. Asante nyanya tatu.
Kwa hivyo ndugu zetu, tukimaliza, mimi najua utamu wa serikali. Leo kule nyumbani kwetu, kwangu, si kwetu, kwangu, ng'ombe inalala na taa. Wakati huo ng'ombe ilikuwa inalala na giza. That's why amesema serikali ni mzuri. Let us support this government. Nikimalizia, huu mtu anaitwa Faruk. Unajua wengine anamuona Faruk kama mzee mtaa. My friend, Faruk sio mzee mtaa. Faruk ni mtu ambaye ana usemi, ni PA wa William Samoei Ruto. Akisema no, amemaanisha no.
Summarize.
Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo wale ambao anaongea kuhusu Faruk, Faruk si mtu hivi hivi. Faruk ni mtu ambaye iko powerful kwa hii serikali na lazima tumpe heshima kama kiongozi.
Nikimalizia, ndugu zetu wa Chani, mimi naomba mnishike mkono 2027 tupeleke Osana nyumbani, tuhakikishe tumefanya maendeleo kule Sani.
Mheshimiwa, you out of order.
Thank you very much. Mungu abariki sana.
Asante. MP kutoka Mvita, Profesa Raman.